Unapita neno la Mungu, yaani utaki kusikiliza mambo ya Mungu, haina shida, nenda tu. Natamani nibaki na mtu huyu mmoja anayeweza kunisikiliza na kunielewa. Leta nikwambie kwamba jitahidi sana mpendwa, usije ukavikosa vyote, yaani dunia isije ikakutesa, lakini na mbingu ukaikosa. Ayayaya, mpendwa, utakuwa mgeni wa nani? Yaani na hizi shida za dunia, ndio una pesa lakini unaishi katika mateso, lakini mwisho wa siku umeingia katika moto wa jehanamu. Mpendwa, wewe utalia na kusaga meno. Chagua kitu kimoja ambacho unaweza kusimama nacho. Ukiamua kuchagua mambo ya kutafuta ufalme wa mbinguni, hakikisha unaenenda sawasawa na matakwa ya Mungu. Kuna sheria, kanuni ambazo zinatakiwa kuzingatiwa ili uweze kurithi ufalme wa mbinguni. Lakini usipoamua kuchagua mbingu ukaichagua dunia, mpendwa, dunia ina mateso hii, dunia ina dhoruba nyingi. Sehemu pakuwa salama pa kuweza kufurahi ni mbinguni tu. Kwa hiyo ili uweze kufika mbinguni ni wewe na matendo yako. Ukiwa msafi wa moyo, shadia wewe utafika, lakini ukiwa sio hivyo, si hukumu, lakini unajua mtu ambaye ni mwovu mara pake ni wapi. Barikiwa mpendwa katika Bwana.